Hello guys, welcome back to our YouTube channel. My name is RAJABSYNIC. Ni siku nyingine tena, matumaini yangu ni kwamba u mzima wa afya. So, tuende moja kwa moja kwenye mada. Mada yetu ya leo tunaenda kujifunza jinsi ya kushare screen. Sasa mtu amekupigia WhatsApp, mfano mtu amekupigia WhatsApp anakwambia share screen ili muweze kufanya mazungumzo. Njia ni rahisi sana. Kitu waga ni kidogo ama chepesi, lakini watu wengi kinakuwa kinawachanganya. Sasa nina simu mbili. Nina simu ambayo nitaipigia simu hii, then huyu ndo atashare screen kwa huyu. Tumeelewana? Let go. Tuanze process yetu. So tutaipigia hii simu, tutaipigia hii. Umeona? So tutaipigia kupitia WhatsApp, share screen kupitia WhatsApp. Let's say mnataka ku share some information, let's say mnataka kufanya setup za game, mna share labda information fulani hivi, so inabidi mshare screen. So hivi ndivyo unavyoweza kufanya. Utakuja utapiga call hapa kama kawaida, call iwe ya normal iwe ya WhatsApp. So simu hii itaita, sawa sawa, itaita. Ikishaita tutapokea. Mkishapokea mazungumzo yatakuwa yanaendelea kama unavyosikia hapa, kuna sound inatoka. Umeona? Sio mbaya. So our logo hii hapo. So tuendelee. Tuendelee. Hapa tushapokea. Hii ndio simu tunayotumia hii. Sasa tunataka tutumie hii screen ya kwenye simu hii tushare ionekane kwenye simu hii. Sawa sawa. Utachotakiwa kufanya, utakuja kwenye vidote vitatu hapa chini hapa. Hapa. Nikisema vidote vitatu ni hivi hapa chini hivi. Pap. Umeona? Utaletewa vitu vingapi? Viwili. Share message na nani, amini send message na share screen. Utacho kuja nizime mic hapa tusipoteane. Ili zisituchanganye. Nizime mic zisituchanganye. Naona mic zinaingiliana. Nizime hapa, hapa hazitaingiliana mic. Umeona? Baada ya kubonyeza vidoti vitatu kuna option zitafunguka, share screen na send message. Send message utaachana nayo. Sisi tunaenda kwenye kushare screen kwa sababu lengo letu kushare screen. Utabonyeza share screen pap. Ukisha share screen, ukishabonyeza share screen itakwambiaje? Itakwambia switch to nini? To call share your screen. Utabonyeza palipoandika switch. Umeona? Ukishaandika switch hapa itakuja video ya kawaida call. Umeona? Kwa hiyo huku atakuwa ananiona, si ndio? Haimaanishi zoezi umelimaliza. Utarudi hapa hapa chini hapa. Hapa kwenye vidoti vitatu utabonyeza tena pap. Utabonyeza share screen. Umeona atakapokuletea? Watakwambia sure you are, I mean sure your screen with the WhatsApp business. Umeona? Alafu hapa atakwambiaje? Una option mbili za kuchagua hapa. Hapa share one app. Let's say unataka kushare kitu kimoja. Kitu kimoja. Let's say kitu kimoja utabonyeza hapa. Lakini wewe ambao unataka kufanya setup ya game, let's say unaendelea na setup za game kama kawaida unaofanyaga, utabonyeza kama hivi unavyobonyeza. Ila kwa wewe mwingine ambao una issue nyingine utabonyeza hapa kwenye one app, lakini vizuri sana nikishauri hii ndio inakuwa nzuri, entire screen hapa hapa utabonyeza. Ukishabonyeza unabonyeza hapa palipoandikwa share screen. Umeona? Ukishare screen utaona na huku screen yangu inavyo display na huku inaonekana. Umeona? Logo yangu kama unavyoona hivyo. Umeona? So baada hapo nitatoka, hebu nitoke, je itaonekana? Wa huku anaona screen yangu. Kwa hiyo let's say kama kuna process yote tulikuwa naifanya na huku itaendelea. Umeona? Kama kuna process yoyote naweza kuifanya, lakini pia ikidude hiki baada ya kufanya nanili kufika hapa ikidude unaweza ukaja ukakitoa tu hapa ili ukaendelea na vitu vingine. So umeona? Hiki ndio ninachokisemaga siku zote kwenye kushare screen. Hii ni rahisi sana ikiwa mnafanya setup za game, hii rahisi sana, ina simplify kazi ikawa nyepesi. Umeona? Ikiwa mnafanya labda upo na client wako, issue yoyote mtaka kufanya, hii issue itakuwa simple sana. So kama ulikuwa hujui kabisa, Na matumaini yangu ni kwamba umepata chochote kitu. So kama umepata chochote kitu, yani umejifunza, umelearn kitu kwenye video hii, ni kuombe usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa update mbalimbali za tech na game. Jina langu ni RAJABSYNIC, nikutakie usiku mwanana, mchana mwanana, asubuhi njema, itadepend unaangalia saa ngapi. Bye bye.